Kwanza kunao msemo mwenye Biblia inasema mtu yoyote, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata, kwa sababu yeye anasema ndio njia ya kweli na wa uzima. Sasa mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba yake. Ni kwa nini nimesema hiyo nimenukuu hizo maneno za Biblia.
Umenishtua.
Wanawake nyingi wanakuwa jinsi kama wanapenda hiyo watu ya mbele wazungu, wakiamini kwamba kwanza anatamani kutengeneza familia na watu wazungu. Alafu pia kitu kingine anaamini kwamba pale panayo pesa, anaenda ku glow kiuchumi, wakati sisi tuna glow ngozi, yana glow kiuchumi.
Pesa. Kiuchumi. Flights, I'm catching flights, you're catching feelings.
Huko naona Lakini sawa, je, unatafuta mzungu, wewe umejikana zile matabia yako, unafata mzungu, alafu wewe kumbe matabia yako ya ukahaba, matabia yako wa mambo za Kiswahili Swahili bado uko nayo. Wenzetu wazungu kati ya mavitu ambayo wako nafanikiwa ni pamoja na uhusiano. Ndio maana mtu yote ambaye amewahi date mzungu, ile tunasema real love, akikuja kutana kwa MCPT ama kwa maana ya sisi wa Afrika, anaona ni kitu tofauti sana. Kwa sasa ndio tumejala uongo, tumejala makitu gani, kila kitu ambayo ni mbaya tuko nafanya na kitu gani tuko na ndio maana mzungu akipenda anakupenda na moyo yake yote.
Tabia zote, tunayo yote
Ndio maana hata anapokuspoil wewe unafikiri unamudangia, lakini mwenzako anafanya vile kwa kitu gani?
kwa mapenzi,
Kwa mapenzi na upendo. Sasa inapofikia kwamba wewe unataka urudishe ile love kwako, unashindwa kurudisha
love kwa pasenti hizo.
kwa sababu
It's not
hauna uelewi, hujui kitu kuhusu mapenzi wa kweli. Lengo yako ilikuwa pale ni kudanga, lengo yako ilikuwa ni pale unao matageti yako zaidi na wewe uwe na mtoto ya kizungu. Hiyo ndio wanafanya watu wengi wanafanya kitu gani? Wako nakosea. Unataka mzungu, badilika, ishi naye kiuzunguzungu.
The Bantu, The Bantu.